Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, amma ba'd. Leo tunaendelea na somo letu la nini? La fiqhu al-islami. Fiqhu al-islami maana yake ni nini? Sheria za nini? Za Kiislamu. Ikumbukwe kwamba wanazuoni wote ambao wameandika vitabu kuhusiana na masala ya kifiqhi wameanza na mlango wa tahara. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini wameanza na mlango wa tahara? Kwa sababu usafi ndiyo nyenzo pekee ambayo inayokwenda kukamilisha nini? Ibada zote. Tumefahamiana? Ibada zote ili ziweze kukamilika lazima uanze na nini? Na swala zima la usafi. Tumefahamiana? Kwa hiyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha nini? Usafi. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yeye akatuhimiza katika mazingira ya nini? Ya usafi, kwa sababu sala bila kuwa msafi haiwezi ikafanyaje? Haiwezi ikasihi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo lazima uanze nini? Uanze kwanza swala la usafi. Kwa hiyo hekima kubwa ya wanazuoni kuanza na mlango wa usafi, kwa sababu gani? Wanataka Waislamu waweze kufanya ibada zao katika hali ya nini? Ya ukamilifu zaidi. Sasa leo tunakuja kuyasoma, sawa? Alfiqhu alislami, leo tunakuja kusoma mujibatul ghusl. Mujibatu alghusl, yani yale mambo ya wajibu ambayo mtu akiyapata au akiyafanya ni wajibu kwake kufanyaje? Kukoga. Tumefahamiana vizuri? Ni wajibu kwake kujisafisha, sawa? Anasema yajibu al-ightisalu ala al-insani, sawa, almuslim, ni wajibu kuoga kwa mwanadamu ambaye ni nani? Ni Muislamu. Albaligh, sehemu ya kwanza awe na sifa ya nini? Ya kubaligh, sawa, awe ni mtu ambaye aliyebaligh, kwa maana kwamba awe amefikisha umri wa miaka mingapi? 15, sawa. Alaqilu, awe ni mtu mwenye nini? Mwenye akili, sawa. Lakini pia albaligh almuslim albaligh alaqil, awe ni Muislamu, sawa, awe ni mtu aliyebaligh, lakini pia awe ni mtu mwenye nini? Mwenye akili. Ina maana kwamba kwa asiyekuwa Muislamu, kwa asiyekuwa baligh, kwa asiyekuwa mwenye akili, lau kama atatokewa na hayo mambo ambayo yanatakiwa ni wajibu kuoga kwa kila Muislamu, si ndivyo? Yeye atakuwa amefanyaje? Atakuwa hayumo. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Sasa ni wajibu kwa Muislamu, sawa, aliyebaligh na mwenye akili kuoga pindi anapotokewa na mambo yafuatayo, lilumuri alatia, kwa mambo yafuatayo. Sehemu ya kwanza anatakiwa kukoga, si ndivyo? Inda khuruji almanii, zama yanapotoka nini? Yanapotoka manii. Manii kwa upande wa mwanamume ni maji ya namna gani? Ni yale maji mazito, sawa, yanayotoka kwa kuchumpa, lakini yana kiharufu fulani hivi. Tumefahamiana vizuri? Al-abyad, si ndivyo? Meupe, ni maji meupe mazito yanayotoka katika tupu ya mwanamume, si ndivyo? Yakawa yana harufu fulani ambayo maji hayo ni nini? Mazito yenye kuchukiza. Tumefahamiana vizuri? Sasa wakati hii ni kwa upande wa nani? Wa mwanaume. Kwa upande wa mwanamke ni maji, sawa, mazito yanayotoka, lakini yanakuwa na rangi ya namna gani? Safraun, rangi ya manjano. Tumeelewana vizuri? Sasa inda khuruji almanii min dhakarin au untha, wakati anapotoka manii kwa mwanaume au manani au mwanamke, bishahwa, bisharti lazima awe na nini? Na matamanio. Anapaswa kufanyaje? Sawaun akana fi naumin am fil yaqadha, sawa sawa iwe usingizini amejiotelea, sawa, au akiwa macho, kwa maana amemuona tu mwanamke au akavuta hisia, sawa, kwamba yuko na mwanamke wanajamiana, alafu baadaye akatokwa na nini? Na manii. Pale ni wajibu kwake kufanyaje? Kukoga, sawa. Fa fil hadithi sharif, imepokelewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema kwamba almau min almai, kwamba kuoga Maji, si ndivyo? Kuoga maji inatokana na kutokwa kwa nini? Kwa manii. Maji ya kwanza ni maji ya kuoga, si ndivyo? Na maji ya pili ni maji yanayotoka katika tupu ya mwanaume au mwanamke ambayo ni nini? Ni manii. Sawa? Sawa sawa, huo umeota, si ndivyo? Umelala usingizini ukaota, au umefanyaje? Au umevuta hisia huko macho, lakini ukatokwa na nini? Na manii. Kwa hiyo almau min almai. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kukoga maji, sawa, unatokana na nini? Na kutokwa na maji ya nini? Ya manii. Sawa. Wa fi sahihaini, na imepokelewa katika hadithi katika sahihi mbili, bi maana sahihi al-Bukhari wa sahihi al-Muslim. Tumefahamiana vizuri. Sahihi al-Bukhari ni asahul kitabi baada al-Quran al-Karim, ni kitabu sahihi cha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya nini? Baada ya Qur'ani. Wal Muslim ni kitabu sahihi, sawa, baada ya nini? Baada ya sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo imepokelewa hadithi katika sahihi zote ngapi? Mbili, kwamba an Ummi Salama, kutoka kwa nani? Kwa Ummi Salama, qalat, amesema ya Rasulallah, alisema kumwambia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yastahi min alhaqi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni haya, si ndivyo? Wakati anapozungumzia nini? Anapoelezea kuhusu haki, si ndivyo? Akamuuliza swali, fahal ala almar'ati alghuslin idha ihtamalat, si ndivyo? Hivi ni wajibu kwa mwanamke kukoga janaba, si ndivyo, pindi anapojiotelea? Sawa. Jawabu la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam likawaje? Qala laha sallallahu alayhi wasallam, naam idha ra'at almaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia ndiyo, pindi mwanamke anapoona nini? Maji, sawa. Idha ra'at almaa, anapoona yale maji ya manii anatakiwa afanyaje? Kwa hiyo almau min almai, kuoga maji, sawa, inatokana na wewe kufanyaje? Kutokwa na maji ya nini? Ya manii. Jambo la pili ambalo linalopaswa mtu kuoga au ni wajibu mtu kuoga pindi linapomtokea, iltiqaul khitanaini, ni kukutana kwa tupu ngapi? Mbili. Iltiqaul alkhitanaini ni kukutana tupu ngapi? Tupu mbili, kati ya tupu ya mwanamke na tupu ya nani? Na tupu ya mwanamume. Tumeelewana vizuri? Baina rajul wal mar'a mujibu alghusla alayhima, wote wanapaswa wafanyaje? Wakoge. Sawaun ahdatha inzali au lam yahduth, sawa sawa ya au wawe wametokwa na manii au hawajafanyaje, au hawajatokwa. Madam tu zimekutana tupu ngapi? Tupu mbili, kati ya mwanamke na mwanamume, ni wajibu kwao kufanyaje? Kukoga. Kwa nini? Fa fil hadithi asharifu, imepokelewa kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema idha asaba alkhitan, si ndivyo? Pindi tupu moja itakapokutana na tupu nyingine, tumefahamiana vizuri, faqad wajaba alghusl, basi itakuwa imewawajibikia wao kufanyaje? Kukoga. Tumeelewana vizuri. Jambo la tatu, ikiwa litamtokea mtu, si ndivyo, anapaswa aoge au ni wajibu kwake kukoga, inda al-inqita'i damu al-haidhi wan nifas, ni wakati inapokatika damu ya hedhi na damu ya nini? Ya nifasi. Tumefahamiana vizuri. Yajibu al-ghusl, ni wajibu kufanyaje? Kuoga. Damu la haidhi ni damu ambayo anaotoka mwanamke kila nini? Kila mwezi. Tumefahamiana. Wanifasi ni damu ambayo inaotoka kwa mwanamke baada ya kuwa ya nini? Baada ya kuwa amejifungua. Tumefahamiana. Sasa zinapokatika hizi damu, yajibu al-ghusli, ni wajibu kufanyaje? Kukoga. Bidalili qaulihi ta'ala, kwa dalili ya maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqrabuhunna, wala msiwakurubie wanawake, kwa maana msiwaingilie wanapokuwa katika hizo hali, wanapokuwa katika hali ya hedhi na hali ya nini? Wala taqrabuhunna, wala msifanyaje? Wala msiwaingilie. Tumefahamiana, wala msiwakurubie, hata yatharna, mpaka wafanyaje? Mpaka wajisafishe, kwa maana mpaka hii damu ifanyaje? Ikatike.
Fa idha tataharna, itakapokatika hii damu, si ndivyo? Faatuhunna, basi wafanyaje? Waingilieni, min haithu amarakumullah, waendeeni kule ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Amewaamrisha. Tumefahamu? Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahirin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaofanya toba wakati wamefanya nini? Madhambi yao, si ndivyo? Wa yuhibbu almutatahirin, na anawapenda wale wenye kufanyaje? Wenye kujisafisha. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana nyingine kuna usafi wa ndani. Usafi wa ndani, uchafu wa ndani ni ule ambao unaambatana na husuda, unaambatana na fitna, unaambatana na chuki. Tumefahamiana vizuri? Yuhibbu, ambao unasafika kwa nini? Kwa toba. Tumefahamiana? Maasi yanasafika kwa nini? Kwa toba. Lakini uchafu wa nje ni huu ambao kama huu ambao tunafanyaje? Tunauona, ambao unasafika kwa nini? Kwa kujitoharisha kwa nini? Kwa maji. Jambo lingine ambalo mtu anapaswa, ni wajibu kwa mtu kufanyaje? Kukoga pindi linapomtokea, huwa almaut. Ni nini? Ni kifo. Idha mata almuslim, pindi anapofariki Muislamu, wajaba taghsiluhu, ni wajibu kufanyaje? Kumuosha, biijma'i almuslimina, kwa kupitia nini? Kongamano, sawa, au rai au itifaki ya nani? Ya wanazuoni wa Kiislamu. Tumefahamu? Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosema, sawa, fil muslim alladhi saqata, kupitia liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil muslim, kwa Muislamu, sawa, alladhi saqata min rahilatihi, ambaye aliyeporomoka na kudondoka kutoka katika nini? Katika kipando chake, famata, akafanyaje? Akafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Aghasiluhu, muosheni, sawa, bimain, kwa nini? Kwa maji, wa sidrin, na nini? Na mkunazi, si ndivyo? Wakafinuhu fi thawbaini, na mfanyaje? Na mumkafini, kwa maana ya mvishe, si ndivyo? Nini? Zile jamvi mbili. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana mnazungusha ya kwanza na mnakuja mnazungusha ya pili. Tumefahamiana vizuri? Utaratibu wa kuunda sanda, si mnaufahamu? Tumeshafundishana, eh? Tutakuja tena turudie ili wale wengine ambao wanafuatilia hivi vipindi na wenyewe wafanyaje? Wajifunze namna ya utengenezaji wa sanda ya mwanamume na namna ya utengenezaji wa sanda ya nani? Ya mwanamke. Tumefahamiana? Hii nukta muhimu ambayo imekosekana kwa Waislamu wengi na katika familia nyingi za Kiislamu, kiasi kwamba mpaka anaenda kutafutwa mtu huko ndo aje afanyaje? Aje amvishe sanda baba yako au nani au mama yako. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu gani? Waislamu wengi wameona kwamba haya mambo ni yanashughulika au yanapaswa kufanywa na baadhi ya watu. Sasa hata baba yako mzazi anafariki, unakuta kwamba Muislamu hauwezi ukamsalia Muislamu, yani mtoto hauwezi ukamsalia baba yako, mtoto hauwezi ukamtengenezea sanda baba yako, mtoto haujui namna ya kumvisha sanda mama yako. Tumefahamiana vizuri? Hili ni jambo la aibu ambalo limepelekea sisi kuanzisha hivi vipindi kwa niaba, kwa ajili ya kuweza kufundishana ili tuweze kustiri pia aibu za nani? Za ndugu zetu. Tumefahamiana? Kwa sababu kuna watu ambao hawana aibu, kuna watu hawana nini? Hawana aibu wala hawana haya. Wao wako tayari kutoa aibu za ndugu wa wengine. Tumefahamiana vizuri? Pindi wanapopata nafasi ya kwenda kufanyaje? Kwenda kuwaosha. Tumeelewana vizuri? Au kuwavisha nini? Au kuwavisha sanda. Jambo la tano ambalo likimtokea mtu basi ni wajibu kwake kufanyaje? Kukoga. Ghairul muslim idha dakhala fil islam, ni mtu asiyekuwa Muislamu pindi anaposlimu, sawa, kujiunga na dini ya Uislamu, anatakiwa afanyaje? Wajaba alaihi, yajibu alaihi an yaghtasila, ni wajibu juu yake kufanyaje? Baada islamihi, baada ya kufanyaje? Baada ya kusilimu kwake. Bidalil, kwa dalili, sawa, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu, tumefahamiana, mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, baada an aslama rajulun, Ismuhu Thumamatun al-Hanafi. Baada ya kusilimu yule bwana aliyekuwa anaitwa Thumamatul al-Hanafi, si ndivyo? Amarahu an yaghtasila faghtasala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuamrisha kufanyaje? Kukoga. Faghtasala, na yeye akafanyaje? Baada ya kuwa amefanyaje? Amebadili dini kutoka katika dini aliyokuwa kujiunga na dini ya nini? Ya Uislamu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo haya ni mambo matano. Haya ni mambo mangapi? Matano ambayo yakimtokea Muislamu, tumefahamiana, aliyebaleghe na mwenye akili anatakiwa afanyaje? Akoge. Tumefahamiana vizuri kwamba dini ya Uislamu imetengenezwa katika swala la nini? La usafi. Na hapa ndipo utakapoona na kugundua kwamba dini hii na utaratibu huu hakuna aliyouweka isipokuwa anategemea uwezo kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Akili ya kibinadamu haiwezi ikayatunga haya. Akili ya kinini? Ya kibinadamu haiwezi ikayaandaa haya. Lazima patakuwa kuna msaada nje ya akili ya kibinadamu ambao ndio unaotoa mwongozo, ambao ndio unaotoa nini? Wahai. Kwa hiyo ukipata sasa katika sunna hizi utaona kabisa, utagundua kwamba huyu aliyotamka haya hawezi kuwa isipokuwa amepata wahai kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Qur'ani ikaja ikamtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasema, wanajmu idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kitu kwa utashi wake yeye mwenyewe isipokuwa lazima anategemea wahai kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia wahai huo ndiyo maana akaja akatupangia huu utaratibu ambao uko mbali na akili za kibinadamu. Ni utaratibu ambao uko mbali na nini? Na akili za kibinadamu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ni jukumu letu kujifunza haya pindi yanapokutokea ili uweze kuishi katika hali ya nini? Ya usafi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.